Bado Dadas ya EATV inaendelea na unaweza ukatuangalia pia live YouTube channel na Facebook page ya EastAfricaTV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe pia na kutulike kwenye page yetu ya Facebook. Tuko Twitter pia at EastAfricaTV, lakini kama wewe unatuangalia kwenye TV, ATV Together tunawakilisha. Mimi naitwa Boke, tuko kwenye kipengele cha mtukati. Kabla hatujaingia hapo, na wakumbusha wote ambao mnataka kusoma The Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Hiki ni chuo kipo Sinza, Mapambano na Mwenge jijini Dar es Salaam. Sasa kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula huu wa mwezi Septemba. Kwa hiyo wahi kabisa uende ukapata certificate pamoja na diploma. Chuo kinatoa kozi za IT, accountancy, procurement and supply, lakini kuna front office na hotel management. Unaweza pia ukalipa kidogo kidogo, yani ada ni nafuu sana, lakini unaweza kulipa kidogo kidogo. Kuna kozi fupi fupi kama vile TV productions, electric installation ipo pale. So wewe CCTV camera ni ipi unataka kusoma? Kuna certificate pamoja na diploma. Sasa kama unataka kujidahili, na nimekuambia kwamba ada zake ni nafuu, unaweza kulipa kidogo kidogo, lakini pia unaweza ukaamua ukimaliza diploma kwenda kusoma labda degree ukajiendeleza zaidi, cheti chako kitapokelewa chuo chochote kile, kwa sababu chuo kimesajiliwa na NACTE. Sasa namba za simu za kupiga ni 0745 561090 au 0652835123, na siku zote wanasema The Kilimanjaro Institute of Technology and Management, elimu na
Na
Elimu na
ujuzi.
ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Okay, sasa kwenye mtukati leo tuko na Gladys Shao ambaye yeye ni founder wa Eventfully. Mi nilimwona Instagram kwa sababu anafanya hizi IGTV kuhusiana na sherehe mbalimbali. Kampuni yake inahusika na upambaji wa sherehe mbalimbali. Kwa hiyo akawa anafanya hizi videos kwenye IG, anaongelea kuhusiana na tamaduni au mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye sherehe zetu za kila siku. Na hizi videos kama ukienda kumtembelea akaunti yake ya Eventfully ni they're very funny. Yani hautaboreka kusema kweli kwa jinsi ambavyo anavyoongea, kwa jinsi ambavyo amepangilia nondo zake kuhusiana na sherehe. Ni yani unajiona kwa sababu na wewe unaenda kwenye masherehe na wewe unajiona kweli, yani kweli hapa
Anaongea uhalisia wa sherehe zetu.
anaongea uhalisia kabisa. Gladys, karibu sana kwenye Dadas.
Karibu Gladys.
Asanteni, asanteni sana, nimefurahi kuwa hapa.
Ndio.
Ilikuwa surprise ulivyonipigia simu nikasema okay, kwa hiyo the IGTV zinafika mbali, yani watu wanaangalia.
Zinaonekana dada, zinaonekana
Yes, nzuri sana kusema
Yeah.
sana.
kweli, hongera sana.
Na ni kitu ambacho nafanya, ilikuwa kama not for fun per se, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuelimisha watu. Kwenye tasnia aina yoyote lazima kunakuwa kuna wale ambao wapo wanafanya kitu kwa mazoea years and years, lakini pia ikitokea wale ambao wanataka kuwa kama game changers pia ni kitu kizuri. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye tasnia nikasema nataka nifanye kitu cha utofauti ambacho hata 10 years along the line kuna some things zinaweza zikabadilika. And wakakumbuka kwamba okay, kulikuwa kuna huyu na huyu akajaribu kufanya hivi na hivi na mambo yakakaa sawa na yakawa mazuri zaidi. Kwa hiyo that was the point.
Yaani mimi na enjoy sana kuziangalia zile, naangalia naziangaliaga nyingi nyingi sana. I really enjoy. Kikubwa ambacho nilikiona nikapenda, one of my favorite kwenye your videos, ulikuwa unaongelea tamaduni za sherehe zetu ambazo unadhani kwamba inabidi tuwe wabunifu zaidi kwenye hizi sherehe zetu, kwa sababu ukiangalia sherehe zetu nyingi, mwanne we ni MC, ukienda kwenye maharusi mengi unaona utamaduni ule ule, yani wewe mwenyewe ukitoka nyumbani unajua kabisa muda wa chakula ni muda fulani.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo mimi pale naingia muda fulani hapa najua kabisa itakuwa chakula, alafu itakuwa dedede, yani tunajua kabisa kwenye vichwa vyetu. Kwa hiyo tukaamua tuje na topic yetu hii, ubunifu wa umuhimu wa sherehe zetu hizi kuwa na ubunifu. Ni nini ambacho Gladys kilikufanya ufanye ile episode kwamba yani uka analyze kimoja baada ya kingine, sijui keki ingekuwa hivi, sijui nini ingekuwa hivi, sijui kuingia ingekuwa hivi, ni kitu gani kilikupelekea hivyo?
Nadhani kwa sababu niko kwenye hii tasnia, mi ni wedding planner na nafanya decor kwenye events tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo nika realize kwamba yani hata ukiangalia Instagram or anything, hata kama ukipitia certain video na usikutane na any familiar face ya mtu unayemjua, hata kama ukimute, ukiona kuna vitu tu utajua hii lazima ni ya Kitanzania.
Ndio.
Hii lazima ni ya Kitanzania. Umenielewa eh? West Africa wao tutawa identify kwa ajili ya mavazi. Lakini sio mavazi, lakini mara nyingine utaona ni mchana, mara nyingine utaona ni usiku, lakini sasa sisi za kwetu shughuli zetu zina yani repetition, yani ni mfumo ni ule ule kila siku, every single day.
Marudio yale yale.
Kiasi cha kwamba mpaka yani watu huwa sometimes wanategemea ni ma MC kama nyinyi ndio muambie kwamba shughuli iende vipi. Mtu shughuli ni ya kwako, umenielewa, lakini bado unategemea mtu mwingine ndo atake kufanya hivyo. Na pia nika realize pia ni kwa sababu hatuna uhuru mkubwa sana, especially kwenye wahusika, yani bwana harusi na bibi harusi. Kwenye shughuli yao hawanaga very big say kwa ajili ya kitu kinaitwa kamati.
Mm.
Umeelewa? Yani kamati ndo they run everything just because wako pale kwa ajili ya kusaidia kukusanya michango, na wanasahau kwamba hii ni siku ya bwana harusi na bibi harusi.
Mm.
They need to say wanataka shughuli yao iwe vipi. Lakini wamezoea tu, hata na wazazi wetu pia sometimes ni wagumu sana. Hamna, ndio inavyofanyaga, yani ndio inavyokuaga, mbona ya nanili tulienda ilikuwa hivyo ikawa nzuri. Umenielewa? Kwa hiyo yani ni kitu ambacho mimi honestly huwa kinanibua sana. So nikipataga clients ambao labda wananiruhusu labda niwe wedding planner wao, they book me for that, au nakuwa ninapamba, lakini wako very optimistic, yani wako very open kuweza kutaka kupokea opinions mpya. Najaribugi mara nyingine mara chache chache on a few things, hata kwenye setup au hata tu kwenye kuendesha shughuli. Mara nyingine nawaambiaga naomba niwaandikie ratiba, umenielewa? Wengine wanakuwa wanakubali, like yes, unajua tu, you can do that for us, ili tu kuleta ule utofauti, kwa sababu kitu kimoja uzuri wa Tanzania, si ni watu tunaopenda sana kuiga, which is a very good thing, tuna adapt haraka sana. Kwa hiyo a few people wakiamua kwamba watataka wafanye shughuli zao namna hii, watu wakaona na wengine watasema, ah, ile mbona ilifanya hivi ikawa nzuri, wataiga. Kwa hiyo whatever change that I think needs to happen kwenye industry yetu inawezekana, kwa sababu Watanzania tunapenda sana kugeza. Kwa hiyo kuadapt ni haraka sana.
Labda tuainishie vitu ambavyo sasa hivi unaviona vipo katika sherehe za Kitanzania ambazo ziko old fashion na sasa hivi vitu gani vibadilike ili watu waweze kujua bwana kuna hichi na hichi na hebu tuainishie hapa.
Jamani, zawadi za vikundi. What is that?
Alafu inakula muda sana.
What is that?
Eh,
Kuna kikundi cha wapi, wafanyakazi wake wa saa fulani,
Yani wafanyakazi wenzio, sijui vitu gani, sijui
eh, ndio.
ofisi yake ya zamani alipotoka,
jamani, yani kuna
Mm.
Ofisi ya zamani.
vitu,
ya zamani alipotoka, wale wa zamani wale
Eh,
yani vitu kama hivyo. Kuna zile sijui kwaito dances, ni vitu ambavyo
eh,
Ila kuna wengine, Gladys, huambii kwenye kwaito.
vilikuwaga zamani. Thank you.
Uwe.
Yani ndio hivyo imeshazoeleka, yani
Hey,
eh,
hivyo shughuli inakuwa haijafana, umenielewa?
hatuchezi kwaito.
Kuna tamaduni zile, kwa mfano kama zile side cakes, katika kitu ambacho mimi si, na shughuli yani kile jamani, zile keki mimi
ndio.
Keki zile za pembeni.
sizipendi zile za pembeni za kupelekea wazazi,
Ile keki moja na zile zingine
Ah, yaani bwana harusi apeleke kiukeni, bibi harusi apeleke kiumeni kwenye.
kwa wazazi huku. First of all tunapelekea wazee, kuna kisukari. Why do we give them sugar?
unaenda kuua watu.
Eh.
Umenielewa? Alafu ukiangalia zile keki ni kitu perishable.
Ehe.
Kwamba watakula au kitaharibika eh.
Watakula, umenielewa, watakula kesho, that's it. Kuna vitu vingi sana tunaweza tukafikiria kuwapa ile kile ki segment kisitoke cha kuwazadia wazazi.
Out of cake.
It should be there. It's nice, it's beautiful. Lakini tuwatafutie wazazi kitu kizuri ambacho hata kama ni just a frame of picture, it's much
Out of cake.
Eh, ndio.
better than ile keki. Unampaje keki kama zawadi wakati audience wote na wenyewe wanaenda kula keki?
Yesu.
Kwa sababu wakati wa chakula ile keki inakatwa, kila mmoja anapewa.
Eh.
Kwa hiyo hamna tofauti.
Ndio.
Hakuna tofauti, yani there's no difference. Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, kuna zile introduction.
Ndio.
Jamani, kuanzia mahari tumeshafanya utambulisho, kwenye kitchen party tumefanya, kwenye send off tumefanya utambulisho, kwenye
Utambulisho. Amjuani tu.
Eh.
harusi tena utambulisho wa nini? Tayari watu wanaofaa kujuana, wale wazazi wa pande mbili wanajuana, wameshakutana sana over and over and over and over.
Eh. Eh. Eh.
Hapo ndo inapo, alafu pia inawapa sana pressure maharusi. Yaani unakuta akisahau mtu anawaza yule mtu amenichukuliaje. Kwa hiyo anawaza anaambia nenda
Yes.
Eh, mimi sina umuhimu.
kaambia umemsahau mama mkubwa yule wa Tanga yule.
Umemsahau. Alafu baada hapo anatake very personal.
Ah.
Jamani umenisahau jamani.
Yaani
Yaani umemtambulisha sijui mpaka nani.
Eh, mimi ndo nilokulea. Eh, umesahau eh.
Thank you. Yani unajua kuna vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine, I just think maharusi kama, yani like I said, back to the kamati na wazazi. Waruhusu wale maharusi waamue vitu wanavyovitaka. They never give them that room simply because
Mhm.
wedding ni ya wanakamati.
tunachangisha. Simply because tunachangisha. Harusi ambazo watu hawachangishi, bwana harusi na bibi wanasema vitu wanavyovitaka and it happens kwa sababu hawajaomba hela ya mtu.
Yes.
Once you put people together kukuchangia, they feel kwamba they have the right kusema kwamba shughuli inafaa iende vipi.
Mm. Mm.
Wewe mtu kama ni wewe ulishaolewa au wait for your day. Umenielewa? Umeshaoa labda, mimi kwenye shughuli yangu unajua tulifanya hivi kapendeza.
That was yours. Umenielewa? Yani watu wate maharusi na wao ndio wenyewe ndio wapange. Wanaweza kukaa na MC labda ukasuggest, wengine they don't really know na wengine hata hawaendi kwenye events. And then waseme okay, labda sisi kwa mfano kama kitu kama kwenye send off, kuna kitu kama father and daughter dance. It's not common, but it's a very beautiful thing.
Yes, nimeona Marekani
Umenielewa eh?
Wanafanya sana.
wanafanya sana.
Yes, umenielewa, ni siku ya send off, mtoto anacheza na baba yake. It's beautiful, it's memorable, you understand?
Kwenye kufungua mziki pale.
Yes, yani pale akisha whatever, yani kwenye ratiba anytime, lakini kuwe kuna ile sehemu ambayo baba sasa atacheza na mwanae like anamuaga, yani hivyo. Yani ni kitu kizuri sana. Lakini huku kwetu yani I don't know.
Bi harusi na bwana harusi kufungua mziki.
No, sasa no, kufungua mziki ni kwenye harusi.
Wanafungua pale.
Mimi hapa naongelea kwenye send off. Yes, send off ndio bibi harusi acheze na baba yake. Yani kuna vitu vidogo vidogo kama hivyo ambavyo vinaleta utofauti na ni vitu ambavyo ni vizuri na ni memorable. You understand?
Mi naomba kuuliza kitu hapo Gladys. Kuna kitu kizuri sana umekisema hapo kwenye swala la kutoa keki, kupeleka na nini. Hiyo kitu naona kwenye maharusi mengi, kwa sababu mimi pia nimekuwa MC sasa hivi ndo nimeanza. Kwa hiyo nimeona kwenye maharusi mengi maharusi wanavyoingia mpaka wakisimama pale mbele mpaka wakakae ni inakaribia risala labda au muda wa chakula.
Hongera.
Kwa hiyo unakuta maharusi wanasimama muda mrefu, utambulisho, kupeleka keki, amalize champagne.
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 Kuna haja ya kugonga champagne wakiwa wamesimama pale? Bibi harusi mpaka anakwambia kachoka.
Na kile kiatu kirefu.
Kachoka.
Yeah, ndio hiyo repetition, ndio hivyo navyosema repetition ya kwamba kuangalia tu kwamba shughuli huwa zinafanywa vipi.
Muda mrefu sana pale.
Okay, ndio inafanywa hivyo. Okay, basi kwa sababu ni tamaduni, basi tufanye hivyo. Lakini same thing kama vile nani alisema send off ifanyike Alhamisi? Hivi ni nani ndio alianzisha hicho kitu?
Au Jumatano.
Kwani yani nani ndio alisemaga hicho kitu?
One Alhamisi, Jumapili.
Alafu kitchen party Jumapili.
Yes, kwani nani ndio alitoaga hiyo ratiba? Huyo huyo mtu alitoa is the same way ambao tunaweza tukaamua kwamba send off isiwe Alhamisi, watu wanachelewa kutoka makazini, sijui nini nini nini, hata bibi harusi hapati opportunity ya kuweza kubadilisha hairstyle kwa sababu ana Friday peke yake and then Saturday harusi.
Yes. Yes.
Kwa nini send off isiwe Jumamosi hii, harusi ikawa Jumamosi nyingine?
Kuna ambao nimeona wanafanyaga hivyo.
Simple.
Yeah.
Yaani kuna bibi harusi nimeona anasema sitaki tabu kabisa. Send off nitafanya Jumamosi, harusi nitafanya Jumamosi inayokuja.
Yeah.
Tumemaliza.
Give people time to rest. Kama kuna wale ambao wanahitaji kusafiri, wengine wanasemaga no, wengine wamesafiri kutoka mikoani, so they have to be here kwa ule muda mfupi. I mean, whatever works, it's okay.
Yes.
Lakini they see, yani my point ni kwamba the same way mtu alianzisha kwamba send off inakuwa Alhamis, the same way mimi nataka nitoe zile side cakes zisiwepo. Watu watafute zawadi nyingine za kuwapa wazazi. Zawadi ziwepo. Yani zawadi it has to be there. Umenielewa? Lakini yani kitu cha thamani.
Kile kitu cha kumbukumbu hata akikaa nyumbani anasema hichi kitu nalimpatia mtoto wangu wakati siku ya nani yake.
Yani bora hata kikombe, I'm telling you. Bora hata kikombe kushinda zile keki.
Chenye picha pale. Kuna hili swala la wazazi kwenye send off pale, inakuwa ni send off ile kwamba acha risala na begi lao, huyu mtoto wenu sisi chumba tumeshapangisha, kwa hiyo sisi tunamweka hapo mwanenu.
Kutoa risala.
Tujadili, naambia chukueni muda mjadili alafu mtatuambia.
Tujadili hapa. Siku ya nini mjadili na begi lenu la nguo pale.
Wanajadili pale pale kama unauzwa yani.
Basi wa mashangazi pale wataongea, watanani na nini. Tayari bado. Basi watatoa kama ni hela si na begi na vyakula.
Alafu atamvuta atamwambia huyu namchukua, nimeshatoa 700,000, namchukua kwa hiyo umenichukua mimi kwa 700,000 dada.
Haya. Ile segment ile unaizungumziaje?
Hiyo nadhani ni kitu ambacho ni culture ambayo ni kama vile for entertainment. Umenielewa? It's just kuchangamsha kwa sababu ni ukweli lile begi lenye nguo sijui ya bibi harusi ndo linaletwaga ukumbini that day. Mara nyingine halina kitu but ni vile vitu kama vile tu culture. The same way labda Wachaga kuna ile nini mbege sijui Wahaya lazima wavalishwe ile kanzu. I love that part. Yani kama kuna kitu ambacho napenda kwenye harusi za Kihaya ni bwana harusi pale anavua kanzu, suti, anavalishwa kanzu na ile.
Anavaa ile kanzu.
I think it's beautiful na ni tradition. Yani kuna vitu ambavyo kama hivyo vya tamaduni zile asili vikiwepo, it's okay, it's beautiful kuonyesha kwamba okay, yeah, ile ni harusi wametoka ni kabila hii au like that. Lakini sio hivi vitu ambavyo ni vimeanzishwa tu labda na nyinyi ma MC.
Sasa wengine pia wanafanya hata kama sio kabila lao, wanafanya ndio imekuwa ka
Gladys,
Just because yes ilifanyika kwenye shughuli
fashion.
tuongelee risala.
nyingine. Okay, yeah, risala.
Sijui risala pale. Yaani babangu
Yes, during wakwe wakiwepo.
Nasaha.
Yes.
ndo anakuja kunipa maoni sijui mama ya ndoa, sijui
Yes.
Mwanangu Boke,
nikakae na pale
Yeah.
nimekaa na wewe, nimekulea na kujua.
pale.
Nasaha.
Mdomo wako huo mwanangu, muda mwingine jicontrol baba, unaweza kutoboa siri zangu baba.
So mwanangu, kazi za ndani huwezi.
Mwanangu hawezi.
Mimi nakujua.
Yes.
Baba, I'm sorry. Nisamehe baba.
Risala pale kwenye ukumbini pale.
Yeah. I think yes, I think
Kwenye ukumbi.
Hapo hapo.
kwenye send off haifai kuwepo. I think kitu kama hicho wanafaa wamwambie nyumbani.
I think nyumbani hata ile siku labda after mahari wako wakishaondoka, wakibaki pale close friends and family, they can do that, kwa sababu kwanza hakuna kitu chochote cha kipya au cha ziada ambacho mnaweza mkamwambia pale mbele ya watu.
Au kwenye kitchen party.
Anything very personal and private mtamwambia yeye mwenyewe, kama mama yake anaweza kumwambia ushangazi or whatever. Kwa ile na yenyewe tu ni ile routine kwamba ni lazima wazazi wasimame, waongee, wampe Biblia,
Wakati tayari tushazungumza nyumbani, kuna kitchen party, kuna mafundo ya ndani ya somo na mwari ilikaa pale akaambiwa, lakini huku pia mwanangu miaka 7 niko miaka 20 na babako unatuona miaka 50 au kaka miaka 100.
Yeah, yes.
Gladys, unadhani nini kinatufelisha Tanzania kwenye sherehe zetu, japokuwa sio zote, nadhani pia wapo ambao wanafanya vizuri tu. Nini kinatufelisha kutokuwa na ubunifu wa aina hii?
Kamati, yani mimi everything goes, let me tell you, everything goes back to kuchangiana. I do not oppose michango ya harusi, ni culture yetu, it is very okay. Wa Tanzania ni tofauti na mila nyingine, sisi misiba tunachangiana, it's okay. Lakini sasa kamati, they need to know their place kwenye hivi vitu. Wao wakae kusaidia kukusanya michango, sio kusema shughuli inafaa iende vipi. Do you understand? Bibi harusi na bwana harusi wao ndio wanafaa. Unajua, just kwa sababu harusi inafanyika upande wa bwana harusi, so zile kwa ajili ya funds. Bibi harusi jamani, hapewagwi nafasi ya kusema chochote.
Yaani we
Aseme nini?
Yani nothing,
mwenyekiti wa kamati yuko powerful.
Hey. Yaani bibi
nothing.
We
harusi tena akae kwa kutulia. Ni kama hana
Which is very wrong.
mwenyekiti jamani.
mamlaka wakati ile shughuli ni ya kwake.
Exactly. Ni ya kwake. Na unajua initially traditionally, kwa sababu mimi nimesoma like this is my nimesomea kabisa. Her wedding day ni siku ya bibi harusi. Traditionally ni siku ya bibi harusi. It is not ya bwana harusi, ya bibi harusi.
Ya bibi harusi.
Lakini sasa kwa sababu sisi tamaduni zetu tumeshaweka kwamba bibi harusi, bwana harusi, shughuli inafanyika upande kwa sababu ya ile michango funds. Kwa hiyo hawampagi bibi harusi permission ya kusema kitu chochote anachokitaka. Yaani ni ile tu sometimes ikitokea labda bwana harusi na bibi harusi wako so close, kwa hiyo labda bibi harusi anamwambia, "Ah, mume wangu jamani, mimi MC nataka umchague huyu. Mapambo mchague Eventfully.
Yes.
Sijui mpiga picha mchague so and so."
Mimi na dada yangu alichaguliwa mpaka gauni.
Kwa sababu kitamaduni harusi ni ya bwana harusi.
Aina ya gauni ya kuvaa.
Sisi kwetu harusi ni ya bwana harusi ndio ambao ana nani.
Ndio hicho which
Kwa hiyo maanake kwamba upande wa kiume watapanga kila kitu, wewe bibi harusi hauna mamlaka yoyote ya kuongea chochote kwa sababu watakulipia saluni kwanza.
everything which haifai kuwa hivyo.
Ukiwapata mawifi wakorofi wanakupeleka saluni wanaotaka wao.
Wanaotaka wao.
Na ukichelewa ukumbini ama kwenye nini, kwenye kanisa wanakupigia simu, kwa nini umechelewa mpaka sasa hivi?
Hivi wewe Najma unajua kwamba wanakupeleka saluni wanaotaka wao? Wewe
Hey.
It's wrong.
kama una mtu wako anakutengenezaga nywele vizuri, anakutengenezaga makeup vizuri, utajijua wamelipia saluni hapo na ndo utaenda kutengeneza hapo, ndo utapaka makeup.
Utajibu, sisi tuna saluni tushaweka.
I think inafaa ibadilike. Honestly speaking, like I said, kamati wawepo kwa ajili ya kusaidia kukusanya ile michango, lakini wamuite bibi harusi na bwana harusi kikao cha kwanza. Wakishakaa wale, sisi tunafanya hivi. Kikao cha pili wawaite bibi harusi naye akae pale, waseme vitu wanavyovitaka. Umeelewa? Hata kama ni vendors wanatoa their line, what their choice. Vendor one, labda ukumbi ninataka huu. That's the first option. Ukosekana huu, second option ni huu hapa. Sawa kamati, mmesikia? Ndio. It is their day at the end of, yani mwisho wa siku. Yani hicho kitu kusema kweli it's very, kwa sababu we meet clients every day, tunafanya kazi na mabibi harusi kila siku, every other day, their complaints, yani mpaka mtu unamwonea huruma. Yani there is nothing about siku yake ya harusi ambayo it's about her.
Ndio.
Ni kuhusu familia na alichochagua, which is wrong.
Hamna alichochagua.
Watanzania tubadilike.
Sasa bidada, hebu tupatie dondoo sasa zile ambazo Watanzania waweze kufahamu katika harusi zao ambazo wanapaswa sasa hivi waende nazo baada ya sijui za vikundi nini kuviondoa. Kuna vitu gani ambavyo vizuri sasa vinaweza vikatake place pale?
Nadhani maharusi kama nilivyosema awali wanafaa waipersonalize. Kila harusi iwe na identity yake.
Iwe tofauti.
Hata kama wao wanataka wakiingia ukumbini, watu wakiingia tu ukumbini wanakula. Mimi kuna harusi nilienda kuattend Nigeria mwezi wa tatu, ilikuwa harusi ya rafiki yangu, tulikuwa tunasoma wote chuo. Jamani, Nigeria ukichelewa kwenda kwenye harusi, kwanza hukuti chakula kwa sababu kitu cha yani wao wale mnaoenda kwenye shughuli kula, yani ndio ishatoka. Kama ulichanga ili kwa ajili ya kwenda kula, I mean utakosa.
Umefeli.
You know, every other thing about entertainment na vitu vingine vyote vinafuata baada ya watu kula.
Kula kwanza.
Yes.
Aha.
Yes, ili muwahi ukumbini. Sasa wewe unapochelewa, unapotaka kwenda kwenye shughuli ya mtu saa 3:30, saa 4, shughuli umeambiwa inaanza saa 12.
Unatujia sisi saa 4 utukesha attention watu wote wageuke
Saa 4, umenielewa?
Yalinikutaga hayo.
You understand?
wakuangalie wewe.
It's not proper. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni maharusi wa personalize, wakawa wenyewe wafikirie, wasiangalie kwamba harusi ya nani ilifanyika hivi hivi.
Yeah.
Katika zile harusi zote ulizoenda, chukua kila kimoja kimoja ulichokipenda, personalize and make siku yako mwenyewe ya harusi. Hicho ndio kitu cha kwanza. Usifanye tu kitu just because inafanyikaga hivyo. Hapana, fanya tu kitu cha utofauti ambacho wewe mwenyewe utakuwa ulikipenda kwamba nataka hivi na hivi na hivi.
Sasa hiyo issue ya chakula hicho, wabongo huko wanaondoka na zawadi.
Sasa kwa mfano sisi, sisi hapa waliweka chakula huko mwishoni ili watu wasiondoke, kwa sababu watu wakila wanaondoka.
Watu wanaondoka na zawadi zao.
Kwa hiyo
No, lakini mtu yoyote ambaye ni wa muhimu sana kwako
Zawadi zao.
hataondoka.
hataondoka. Na hao ndio wanao matter to you.
Hataondoka, yes.
Umenielewa eh? Mtu yoyote atakuja kwenye harusi yako kwa sababu amekuja kula, it's okay, kwa sababu ule mchango wake hajaja kwenye harusi yako, so it shouldn't even affect you.
Huyo hajaja kwenye harusi yako, amekuja kula.
Hata kama wakiondoka wabaki 30 kwenye ukumbi, it's okay.
Lakini hao ndo watu wako.
Hao ndio utaona kabisa, hao ndio watu ambao
Watu wa
Ya bongo.
wanakujali na wanakupenda na wanafaa kuwa uwepo.
Gladys wa bongo anakuambia shughuli ya chakula. Kwa hiyo chakula kishaisha basi nasubiri nini?
No, lakini inaweza ikabadilika, I'm telling you.
Gladys,
Sisi tuna adapt vitu haraka sana.
umeshawahi kuwepo kwenye
Yaani mtu yuko tayari akaji saa 6. Chakula bado hakijaliwa yupo.
aondoki?
Lakini kula chakula mapema, alafu zawadi umefika muda zawadi bado majirani hawajaitwa.
Anaondoka, yani mtu anaondoka na zawadi yake mwanne mtu hapa.
Hai.
Gladys, ushawahi kuwa kwenye harusi ambayo yani ukataka ukaplan, yani kama planner, and then ukawa unataka kuwapa ideas tofauti tofauti, alafu ukakumbana na hivyo vikwazo vya wanakamati?
Tunaona.
Sasa nashukuru Mungu. Yani mimi first of all huwezi kuamini how I work. Ni kitu ambacho sijui kama ni kizuri au ni kibaya. Yani mimi client akinipigia tu simu akianza kuniambia, "Okay, ngoja tuongee na kamati."
Hapo hapo.
Endelea na kamati, endelea na kamati.
Yani hapo hapo, kwa sababu kamati najua they are very problematic. Yani kwa sababu mimi siwapendi, honestly I do not like kamati people. Kwa sababu they are very problematic, they are very selfish.
Umemaki.
How yani wanafanya ile shughuli kama vile ni ya kwao wakati ni ya wahusika.
Ndio. Ndio.
Umenielewa? Yani hivyo. Kwa hiyo most of the time nashukuru Mungu, most of the clients ambao nina, unajua kwenye biashara hata how unavyojipresent na how unavyojimarket una attract the type of clientele unayotaka. Most of the weddings ambazo nimefanya, nashukuru Mungu, bwana harusi mwenyewe ndio ninakuwa na yeye direct.
Yes.
Umeelewa? Yeye mwenyewe direct anakuja ananiambia nataka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, okay, we are done.
Hivi kuna haja ya vile vinywaji kuacha wasiwape watu ukumbini wamanywe washibe, wanaviweka eti wakavunja kamati? Kuna haja kweli? Watu huko wanahitaji vinywaji.
Kamati, but getting back on the point.
Vimebaki jamani.
Watu wanahitaji, watu
Tunarudi kwa
Wajumbe, kamati.
wapo. Watu
kamati.
Yani the biggest issue.
wanataka vinywaji wao vimeisha. Kumbe viko huku kamati wamezuia eti wakavunja kamati.
Kamati, tumerudi kwenye kamati.
Kuna haja hiyo eti madam?
Ana kitu kingine pia, hiyo issue ya kuvunja kamati, wastage of time, wastage of money, wastage of resources, wastage of everything.
Kabisa. And selfishness.
Selfishness. Nyinyi mmejitolea kusaidia watu kuandaa shughuli yao. Mnahitaji part nini ya kupongezwa?
Yani.
Yaani mnahitaji part ya nini? Hiyo hela inayoenda kutumika kwenye kuvunja kamati iongezwe kwenye hela yao ya zawadi ya kuwapa maharusi.
Wanaenda kuanza maisha mapya, they need money, yes.
Wanaenda kuanza so kwa hiyo mimi hii issue ya kuvunja kamati jamani, it's wastage of money, time and resources, and back again ni watu tu wanakuwa tu very selfish, wanajifikiria tu wao wenyewe. Hizo pombe unazotaka kula nyama mtakula kwenye harusi.
Kwa hiyo na kamati lazima wavunje kwa bia.
Umeelewa?
Kreti tatu zimebaki za kamati.
Gladys, tukushukuru sana kwa kuja kwenye kipindi leo, tumeenjoy sana.
Sana.
Umetupa new insights, tumeenjoy sana na yes,
Hamna wajumbe tena, ni wanakamati.
I hate those people.
na I hope utarudi tena. Tukutakie mafanikio ya IGTV zako ambazo unaendelea kuangalia. Kama unataka kuangalia video za Gladys, unaweza ukamtembelea kwenye ukurasa wake, ni Eventfully, si ndio?
Eventful @eventfully_
@eventfully_. Kwa hiyo unaweza ukamtembelea ukaona nyingi zipo, anaongelea sana. Unaweza ni wedification
Education Wednesdays. Yeah.
okay, Education Wednesdays. Asante sana kwa kuja kwenye kipindi Gladys.
By the way, pacha yake yupo pale anamtazama.
Nani?
Zamzam.
Ah, kuna mtu anasema umefanana naye yuko kule. Kabla hatujaondoka leo, naomba niwakumbushe kwamba jamani, kwa mwaka huu TAF 2020, yani muda ndio umeshafika wa Tanzania Fashion Festival 2020. Hili ni tamasha ya mitindo Tanzania linalokuletea mavazi ya kifashion ya majira ya joto, yani summer.
Kama nayaona hivi.
Ahe, muziki wa kijanja pamoja na dance, huku ukifurahia vyakula na vinywaji baridi. Ni Jumamosi tarehe 3 mwezi wa 10. Kwa hiyo save the date, tarehe 3 mwezi wa 10 Tanzania Fashion Festival inarudi tena katika viwanja vya hoteli ya Terrace Slipway pale Masaki kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 4 usiku kwa kiingilio cha shilingi 10,000.
10,000 tu mlangoni, 15,000 VIP, 10,000 mlango, 10,000 lakini 15,000 mlangoni, afu 50,000 ni VIP. Tiketi zinapatikana Mr Price Mlimani City na maduka yote ya soko, au unaweza kutembelea www.otap.net na chagua kipengele cha events, kisha bonyeza Tanzania Fashion Festival na fuata maelekezo. Jamani, hii ni Fashion Tanzania Fashion Festival 2020 inaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa kabisa wa Budweiser, at Soko, Terrace, Slipway, Masaki, Hugo Domingo, Xless Investment, iStudios, OTAP, Langtas na East Africa Radio na East Africa TV. Usikose tarehe 3 mwezi wa 10.
TV.
Mimi naitwa Boki, nilikuwa na Najma pamoja na Mwanne, tulikuwa na Gladys Shao hapa. Tukutane kesho, bye bye.
Bye bye.
Bye.